Bwana, mambo vipi? Karibu tena ndani ya German TV. Jina langu ni German the Lioness Voice. Bwana, leo ndani ya peku peku zangu za mitandaoni nina story kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Wawili hawa inasemekana kwamba ni watu ambao wapo karibu sana na wengi kusema kwamba ni mtu na mpenzi wake, yani new couple in town. Na pia ikumbuke bwana, Diamond ameweza kuwa na watu wengi sana, lakini kwa hapa vipicha picha vinaonyesha na vijimbo jimbo vya mahaba na mapenzi. Kumbuke siku ya uzinduzi au kusikiliza nyimbo mpya za Zuchu, nikizungumzia Jaro pamoja na Fire, Diamond Platnumz alionekana katika nyumba ya Zuchu na kuna baadhi ya clips ambazo zilikuwa zinaendelea kutembea juu ya Zuchu kumkatika Diamond, na watu wakawa wanasema bwana, oh, Diamond kafanya hivi, Zuchu sijui hivi sijui vile, lakini pote la pote wawili hao wameweza kuendelea kugandana. Story ambayo niko nao siku leo ni kuhusiana na picha picha fulani hivi ambavyo zinaendelea kutembea. Bwana, mimi nikwambie kwamba hii bwana, hii ni couple ambayo inaendelea kuwa juu. Ikumbuke bwana, watu wengi kutoka kwenye upande wa Wasafi wameendelea kutoa shout out na wanaiombea dua kwamba waweze kufika salama. Si video peke yake, lakini hata ukiangalia bwana picha sasa hivi Zuchu na Diamond wapo nchini Ujerumani, ambapo Diamond ameenda kwa ajili ya show, lakini Zuchu pia anatarajia kuwa na show. Lakini jamani, hivi ni kweli show bwana inaweza ikafanya watu wawili muweze kuwa kama ndege, mtu na ndege mwenzake ambao mwezi kuachana? Hebu tuachane na hilo bwana. Mimi naweza nikasema kwamba Zuchu pamoja na Diamond wanaweza wakafaa kuwa mtu na mpenzi wake, japo Diamond anaweza akacheza na wewe kwenye nyimbo au akaimba na wewe akapiga pics na wewe. Ikumbuke Tanasha ameshaimba naye nyimbo, Zari the Boss Lady tayari naye alishaimba naye nyimbo, na watu wengine, Ali huyu hapa tayari kashamzalia mtoto na anaendelea kufanya kazi Wasafi na vitu vingine wakadha wakadha. Lakini sasa hivi kitu ambacho wengi wanatupa jicho ni kuhusiana na hii couple. Bwana, sio poa. Hii ni new couple in town ambao mtaki kuelewa basi mnabidi muendelee kuelewa kwamba hii ni new couple in town. Nakumbushe way back kidogo, kabla ya Zuchu kuanza kutambulisha nyimbo zake, Zuchu aliweza kufuta pics zake kwenye akaunti yake, yani zile pics zote ambazo aliweza kupiga na Diamond ziliweza kufutwa, na ikawa inaleta fikra na maswali kwa mashabiki na watu wengine. Je, hawa wameachana au tayari Simba kashamtema mtoto wa mtu? Vitu kama hivyo. Lakini mbeleni mbeleni ikaja ikaonekana kwamba zilikuwa ni hamsha hamsha tu ya kukaribisha nyimbo za Zuchu ambazo ni Fire pamoja na Jaro. Lakini ukiachana hivyo, kabla ya matukio haya kutokea, nikukumbushe way back pia Diamond alikuwa anatumia ule mwanya wa kupewa ubalozi wa Airtel kuweza kufikisha ujumbe kirahisi. Bwana, nimempata mpenzi ambaye ananienza na ananifanya nizidi kuwa. Unajua vitu kama vile, lakini kaja katokea kama kitu fulani hivi, kumbe bwana kanapewa ubalozi. Lakini mimi naweza nikasema kwamba si ubalozi peke yake, lakini ni mbinu ambao wameweza kutumia kuelezea upendo na upendo wa dhati. Kwa hiyo bwana, ni vitu ambavyo vinatumika tofauti tofauti wa kadha wa kadha kuweza kufikisha penzi hili kuweza kudumu na kuwa on fire. Yes, mimi nikwambie tu naendelea kukupa stories zote ambazo zina make headline kubwa kubwa kuliko ni kwamba bidada yuko tayari kwenye penzi, lakini si penzi peke yake, lakini hata mijengo bwana anaendelea kupewa mjengo wa maana. Yani ile nyumba alikuwa anakaa nayo sasa hivi Zuchu ana mjengo mwingine mpya, alafu ni wa moto wa moto on fire. Na watu wanasema kwamba sasa hivi Zuchu anaenda kumpiku Nandy kwenye wasanii wa kike ambao wanaweza wenye mali au wenye uwezo mzuri kimaisha, yani wenye pesa nyingi. Mjengo wa Zuchu ni mkubwa sana, na watu wanasema kwamba mjengo huu umesponsiwa au unashikiliwa na Unashikiliwa na Diamond Platnumz, kwamba Diamond kaweka mkwanja wake hapo na ana uwezo anaushikilia huo mjengo au kuudhamini mjengo, yani kumpa mtoto mjengo, yani penzi ni la moto la moto. Lakini mimi ambao niko nao siku leo ni kuhusiana na, kwanza mimi nina swali kabla tujaenda mbele. Hivi bwana, mpenzi wako ameshawahi hata kuweka picha kwenye t-shirt au hata kwenye kofia au hata kukuimbia? Hivi amewahi kweli? Au hivi amewahi hata kukutambulisha kwa mashemeji, kusafiri na wewe kwenda mbali, kuonyesha kwa watu na jamii kwamba nile naye ananifaa? Ni bado. Sio kwa ubaya tu. Unajua ni vitu ambavyo viko on way, kwamba ikifika muda basi itatiki tu na itakaa poa. Mimi na mchongo ambao bwana Diamond Platnumz ameamua akasema, ya nini mimi nikae kimya? Ya nini nipuuzie bwana? Penzi hili ni la moto, penzi fulani hivi konki, alafu ni fire. Bwana Diamond ameamua kutengeneza t-shirt alafu akaeka picha ya mtoto, picha ya Zuchu pale imekaa kifuani, yani kwenye kitambi, kwamba hata kama nikienda kuchepuka bwana ninaye mtoto. Alafu mzee baba anatinga nayo kila kona, yupo nayo. Mimi nikwambie, siwezi kukwambia kitu ambacho sina, yani tunasema sina ushahidi nao. Video hii hapo, video hii hapo. Waiangalia alafu itathmini ujue kabisa kama mimi nakwambia kitu cha kweli kwamba mapenzi haya ni mapenzi ambayo tayari yako wazi. Wale ambao waliosema kwamba sijui Zuchu na Diamond hawatakuwa, yangu macho mimi nabaki kucheka tu, maana nachokiona si mchezo. Haya ni mapenzi, mapenzi na wala si mchezo. Bwana, mimi nikwambie, mimi naitwa German the Lioness Voice, na hii ndio story ambayo niko nayo siku ya leo. Unataka kujua mengi kuhusu mimi au unataka kujua mengi ambayo yana trend mitandaoni, basi endelea kufuatilia German TV na German ya kijanja. Si mchezo. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupa comment yako ya kibabe, alafu mimi nitapita na wewe. Hii hapa video hiyo hiyo hiyo, hebu iangalie, iangalie mwanaume huyo. Mumeona Zuchu kifuani hapo? Mimi nishakwambia sikudanganyi. Endelea kusubscribe.